CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Kwa jina naitwa Emmanuel Sanga, ni branch manager KIJANI HAI Mbinga. KIJANI HAI ni kampuni ambayo inajishughulisha na ununuzi wa kahawa kwa kufata sheria zote za nchi na katika vyanzo vyote ambavyo ni halali ambavyo vinaruhusiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama KIJANI HAI, kwa mara ya kwanza baada ya kupata mwongozo wa kutoka Bodi ya Kahawa ambao unaruhusu makampuni binafsi kuweza kuhudhuria kwenda moja kwa moja kufanya kazi na wananchi, tuliamua kuichukua hii fursa kwa upana zaidi, ambapo mapema iwezekanavyo tuliwahi kwenda kuhudhuria kwa kuonana na wananchi, ambapo tumejikita zaidi katika ununuzi wa kahawa ambayo itakuwa inazalishwa katika viwanda vyao vya kuchakata kahawa ya cherry ambayo ni CPU Coffee. Kwa kuanza kama KIJANI HAI tunatarajia kufanya kazi na vyama takriban vitano, lakini vinaweza vikaongezeka kulingana na uhitaji wetu zaidi. Kwa hiyo tunahitaji kununua kahawa zao ambazo ni full washed, lakini vile vile tutanunua kahawa kutoka kwenye njia zingine, vyanzo vingine ikiwepo vya mnada, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunakidhi matakwa yetu. Katika ununuzi huu kama KIJANI HAI, hii fursa tumeichukua kwa upana zaidi. Sisi tunahitaji kwenda kuwasaidia wakulima kuhakikisha wanapata malipo yao kwa muda mwafaka, maana ni biashara ambayo baada ya kukubaliana sisi tutalipa pesa yao moja kwa moja yote kadri ya makubaliano yetu. Lakini vile vile hatutaishia kununua kahawa yao tu. Tuna service mbalimbali ambazo tunatoa kwenye hivi vyama. Tunatoa mafunzo ya kahawa ambayo tumeshayaanza. Hatuna uhakika kama tutanunua kahawa kulingana na mambo yanavyokwenda, lakini sisi kama KIJANI HAI tumeona wacha tujikite kwenye kuwekeza elimu kwa wakulima wetu kuhakikisha zao letu la kahawa linaenda mbali zaidi. Lakini nje ya elimu tunayoitoa, vile vile tutakuwa tukitoa pembejeo kwa hawa wakulima ambayo tayari hiyo tumejikita. Kwa wale ambao tutakubaliana kufanya nao kazi, basi kuna makubaliano madogo ya hapa na pale ambayo tutayafanya ili tuweze kupata kuwapa hizo mbolea ili waweze kujiendeleza katika kilimo. Lakini vile vile kwa vyama ambavyo viko tayari kufanya kazi na sisi kama KIJANI HAI, tunaweza kutoa malipo ya awali kama ambavyo watu wengine wanafanya. Na malipo yetu sisi ni hayana riba, kwa sababu tunaamini kabisa wakulima wetu wanahitaji kupata pesa yao kama ilivyo. Kwa hiyo kwa yule ambaye atahitaji kufanya kazi na sisi au kwa kati ya hizi AMCOS 5 ambazo tunajaribu kufanya nazo kazi, Mungu akipenda basi tutakuwa tukizipa malipo ya awali. Tunalipa malipo ya awali baada ya kukusanya kahawa yao, mwisho wa siku tunakubaliana bei, tukimaliza tunamaliza kile kilichobakia.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki.
Yani popote popote inatiki,
Malipo ya serikali yanatiki,
popote inatiki,
mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
popote inatiki,
Benki ya Kitanzania
popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.